Watukufu Waislamu, katika wiki iliyopita mmoja katika wenzetu wa darasani hapa akinifuata na kuniambia ni mambo gani yanayopelekea familia nyingi kuwa na mizozo baina ya mke na mume, kuwe hakuna masikilizano, maelewano baina yao. Nikamwambia biidhnillahi satakunu maddatuna alyawma, hilo litakuwa ni mada yetu kwa siku ya leo biidhnillahi taala. Aliloniuliza suala lake litakuwa ndio mada ya leo. Nadhani mwenyewe yupo atapata kujua baadhi ya zile points muhimu sana ambazo zinapelekea familia kuwepo katika saabat kabira, mizozo mikubwa ya kutokuelewana na kutokufahamiana. Watukufu wa Islam, kuntu ana aduru fi kutubin mukhtalifat min umami ma qad salaf minna, nilikuwa nikizunguka katika vitabu mbalimbali vya maimamu waliopita kabla yetu, wa ahadithu wa siyar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal athar, na katika hadithi na katika sira na katika athar za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawajadtu asbaban kathira, nikapatana na sababu nyingi sana. Sababu hizo takhtalifu ziwaja, zenye kupelekea utofauti baina ya ndoa au baina ya wanandoa, na nikazichukua baadhi yao na nikaondoka nazo kwa ajili ya kuzileta hapa, na muomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki kuziwafikisha mada hizo au points hizo muhimu, na huenda zikaenda zikabadilisha maisha yetu baada ya kuwa katika kasoro tulikuwapo na kuelekea katika usawia. Walakin qabla an adkhula fi maddati mubasharatan isma' li hadhihi alqissa, kabla ya kuingia kwenye mada, hebu kisikilize kisa hichi. Qissatun tahtazu qulubu as-sami'un, ni kisa ambacho kinashtusha nyoyo za wenye kusikiza, kisa ambacho taksibu qulub al-akharin, kinachuma hata nyoyo za watu wengine. Ni kisa muhimu Muislamu nataka ukisikilize, ambacho kilitokea kwa mmoja katika wema waliopita. Kana rajulun sahibu al-Quran, bwana mmoja alikuwa ni sahiba wa Qur'ani, hakuiacha Qur'ani wala Qur'ani haikumwacha yeye. Asha ma'ahu bi 50 aman, kwa muda wa miaka 50. Yaishu tahta liwai alquran, anaishi chini ya bendera ya Qur'an. Walillahi rajulani, rajulun mukhtassun ilayhi wa sahibu alquran, na Mwenyezi Mungu ana watu wawili tu, yule aliyemhusisha kwake na mtu wa Qur'an. Wa khairukum man ta'allama alquran, na mbora kwenu ni yule mwenye kujisomea, mwenye kujifundisha, mwenye kuisoma Qur'an. Qad asha tahta dhilali alqur'ani 50 ama, bwana huyu tunamzungumza ameishi chini ya vivuli vya Qur'ani miaka 50. Falamma kana dhata yawmin, siku moja bwana huyu kana fil masjid yaqra'u alquran, amekaa zake msikitini anasoma Qur'ani, suratu Yasin.
Wakati anasoma suratu Yasin, hatta wasala ala hadhihi alaya, amesoma mpaka akafika katika aya hii, inni idhan la fi dhalalin mubin, hakika yangu mimi hata hivyo nilikuwa katika wapotevu. Fajaa malaka almauti faqabada ruhahu famata. Anamaliza kuisoma aya hii, malaka almauti kachukua roho yake. Faajabu aljalisuna haulahu, waliomzunguka waliajabika kweli kweli. Kana hadha sahibu alquran asha ma'ahu 50 ama, limadha khutima bihadhihi alaya? Vipi bwana huyu afe na aya hii? Inni idhan la fi dhalalin mubin, hakika yangu hata hivyo nilikuwa katika wapotevu walio wabayana. Limadha khutima bihadhihi alaya? Faakhadhuhu, wakamchukua. Faghasaluhu, wakamkosha. Wakafanuhu, wakamvisha sanda. Wasallu alaihi, wakamsalia. Wadafanuhu, wakamzika. Falamma raja'u ila buyutihim ra'a wahidan minhum hadha ash-shakhs fi al-manam. Waliomzika, kuna mmoja katika wale alimuota huyu bwana aliyekufa katika usingizi wake. Falamma raahu fil manami, alipomuona katika usingizi wake, faqala lahu, akamuuliza, ya hadha limadha khutimta bihadhihi alaya, kwa nini aya hii inni idhan la fi dhalalin mubin iwe ndio aya ya mwisho unayoondoka nayo katika ulimwengu wako, ila hali tunatambua kwamba wewe ulikuwa ni sahibu alquran. Rajulun alladhi la yatruku alqur'ana walquran lam yatrukuhu, ni mtu ambaye hakuiacha Qur'ani na Qur'ani haikumwacha. Limadha khutimta bihadhihi alaya, nieleze leo kwa nini aya hii ndio iwe aya ya mwisho kuchukua uhai wako. Faqala sahibu alquran, yule sahibu alqurani akasema kumwambia huyu bwana, wama dhannuka anni qad khutimtu bihadhihi alaya, na dhana yako ni ipi kwamba mimi aya hii ndiyo iliyomaliza uhai wangu duniani, kwamba ndiyo aya ya mwisho kufunga katika aya za Qur'ani? Wama dhannuka, dhana yako ni nini? Lamma wada'tumuni fi qabri, muliponizika mimi katika kaburi langu, jaani malakani, wakanijia mimi malaika wawili, Munkar wa Nakir. Fasaala alayya, wakaniuliza juu yangu mimi, man rabbuka, mola wako ni nani? Faqultu lahuma, nikawaambia, inni amantu birabbikum fasma'un, mimi nimemwamini mola wenu, nisikilizeni. Kwa kusema kwangu hivi, qila dukhulil janna, pakasemwa aingie peponi huyo. Qala ya laita qaumi ya'lamun, akasema yareti watu wangu wangelikuwa wanatambua huko duniani, bima ghafara li rabbi, kwa vile Mungu alivyonisamehe mimi, waja'alani minal mukramin, na akanifanya mimi kuwa katika waliopewa ikramu kubwa. Ya laita qaumi ya'lamun laqad khutimtu bihadhihi alaya, sio iliyoniondoa duniani, inni idhan la fi dhalalin mubin. Qala rabb qala inni amantu birabbikum fasma'un qila dukhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Hadhihi alaya qad khutimtu biha fi alqabri, aya hizi nimezimaliza nikiwa ndani ya kaburi langu. Ya salam, alqurani nurun, alqurani dhillun yadhillu man arada dhilal alquran. Qurani ni nuru, Qurani ni kivuli, Huwa anahifadhika mwenye kutaka kivuli hicho. Wayati yauma alqiyama shafian li ashabihi, Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa ni shafian, ni uokozi, uombezi kwa yule mwenye kuisoma Qur'ani. Na Mtume anasema iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani. Man qaraa alqur'ana, man qaraa alqur'ana, mwenye kuisoma Qur'ani, wa huwa mahirun alayhi, halafu hodari wa Qur'ani ile, sayakunu maa safara kiramin barara, atakuwa na malaika wanaoitwa safara kiramin barara. Waman qaraa alqur'ana thumma yatata'ta lahu kana lahu ajrain, ujratu alula litilawati wa ujratu thani liannahu yatata'ta lahu. Mtume anasema mwenye kuisoma Qur'ani huku anadodosa ile Qur'ani anavyoisoma, hakika huyu mtu atalipwa mara mbili. Ujra namba moja kwa kusoma kwake Qur'ani na kuwa tayari nayo, na ujra namba mbili kwa kuwa anaidodosa Qur'ani. Mtume anasema mathalul mu'minu alladhi yaqra'u alquran, mfano wa mu'min ambaye anaisoma Qur'ani, kamathalu utrija, kama tunda zuri. Tunda hili rihuha tayyiba, harufu yake ni nzuri, wa ta'amuha ladha, na ladha yake ni tamu. Wa mathalu almu'minu alladhi la yaqra'u alquran, na muumini ambaye haisomi Qur'ani, kamathali at-tamr, ni mfano wa tende, ta'amuha ladha laysa laha riha, tende ladha yake ni tamu lakini haina harufu. Wa mathalu alfajiru alladhi yaqra'u alquran kamathalu rihana, na mtu kafiri au mtu fajir muovu mtenda maasi anaisoma Qur'ani, mfano wake mfano wa mti unaoitwa mrehani, rihuha tayyiba, harufu yake ni nzuri, wa ta'muha murra, lakini ladha yake ni chungu. Wa mathalu alfajiru alladhi la yaqra'u alquran, na mtu mkosefu, mtu asi anayeisoma Qur'ani, kama asiyeisoma Qur'ani, kamathali handala, kama tunda linaloitwa handala, laysa laha rihun wa laysa laha ta'am, halina harufu wala halina ladha. Hivi ndivyo anavyoonekana mtu yule ambaye atakuwa anaisoma Qur'ani katika dunia yake. Kwa Qur'ani ni kitu muhimu ambacho leo ulimwengu huu tunavyokwenda nao, Qur'ani inasahaulika kuliko tunavyozikumbuka simu zetu. Qur'ani imekuwa ni kitu chengine zaidi kulikoni hata hivi teknolojia tulizonazo, matelevision, mastarehe yetu, vyote hivi vimeonekana ni aulawiyat. Na Allah amekwambia wayakhluqu ma la ta'lamun, si mnaipuza? Basi sisi kutokamana na Qur'ani tunakuambieni ya kwamba Allah anaumba vingine pia hamvijui, navyo mtababaika navyo. Qur'ani ni kila kitu. Qur'ani ilimwokoa Imamu Malik ibn Dinar kutokamana na kuuliwa. Anakuja mtu anamkabasa katika shingo yake akimwekea kisu, anamwambia kabla an aktulak madha ta'mal, kabla sijakuua niambie unafanya kazi gani. Faqala, yule bwana akasema, inni aqumu bitahfidhi auladi kitab Allah, mimi nawasomesha tu watoto wangu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yule bwana kabla ya kumua akamwambia iqra au isma'ni bihadha alkitabi alladhi asma'u anhu wa lam aqra minhu shay'a, kama wewe kweli msomaji wa Qur'ani, naomba unisomee hichi kitabu ambacho nakisikia lakini sikuwahi kukisoma. Wa indaidhin tatajalla lada abqariyati al-imam al-Asma'i fi al-qira'a, Imam akamsomea aya za Qur'ani, wa fi as-samai rizqukum wa ma tu'adun, na huko mbinguni ndiko zinakotoka riziki zenu na mlioahidiwa. Alipoisikia aya hii, qati'u tariq, mara anajikuta ramia saifihi wa alati, anatupa panga lake kule, anatupa ala yake kule, akimtizama Imamu al-Asma'i anamwambia asmi'ni bimarratan ukhra, hebu soma tena hiyo aya. Anamwambia wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, mbinguni ndiko zinapotoka riziki zenu na mlioahidiwa. Yule qati'u tariq akasema subhanaka ya Rabb, dhamantu li rizqi fi samai wa ana asaituk, ya Rabbi, umenidhaminia riziki yangu mbinguni nami leo na kuasi.
Wallahi la aqta'u tariqa ba'da hadha al-yawm, kutoka leo sikabi tena watu njia. Walaqad tubtu baina yadayka ayuha al-imamu al-Asma'i, na leo natubu mbele yako Imamu al-Asma'i. Kaokoka Imamu al-Asma'i kwa sababu ya Qur'an. Amesimama Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, mara anamwona kijana anapita. Kijana huyo wa huwa ibn 15 sana, ni kijana mwenye umri wa miaka 15 labda. Akaitwa, taali ya ghulam Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ila aina turid, niambie kijana unakwenda wapi? Kijana akamwambia, ila maktabati hifdhi al-Quran, na kwenda katika maktaba ilipohifadhiwa Quran. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akamuuliza, ahafidhta al-Quran, umeihifadhi Quran? Faqala la, la taqul hafidhta al-Quran fa inna alladhi hafidhahu huwa Allah wa inna lahu lahafidhun. Usiniambie nimeihifadhi Qurani, aliyeihifadhi Qurani ni Allah aliyesema wa inna lahu lahafidhun, na hakika yetu sisi hiyo Qurani ni wenye kuihifadhi. Hajjaj akamuuliza tena, ajama'ta alquran, niambie sasa umeikusanya Qur'an? Faqala la taqul jama'ta alquran fa inna alladhi jama'ahu huwa khalifatu rasulullah Abu Bakr as-Siddiq. Usiniambie nimeikusanya Qur'ani, aliyeikusanya Qur'ani ni khalifa wa Mtume Abu Bakr as-Siddiq. Faqala lahu ara'aita alquran, atastadharta alquran ay taj'al alquran baina dhahrik, anamwambia je, umeibeba Qur'ani mgongoni mwako? Kijana akasema ma'adha Allah an aj'ala alquran baina dhahri, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kuibeba Qur'ani nyuma ya mgongo wangu. Kwa sababu wako baadhi ya watu watakaopewa vitabu vyao waraa dhahri, nyuma ya migongo yao, hawa watu wakosefu. Na yeye anamwambia ma'adha Allah an aj'ala alqur'ana baina dhahri, najikinga kwa Mungu kuifanya Qur'ani iwe nyuma ya mgongo wangu. Faqala lahu Hajjaj, madha aqulu laka ya ghulam, nikwambie nini wewe ghulam, kila ninavyokuuliza sivyo? Anamwambia halla taqulu araaita alquran, huniambii kwamba naipitia Quran. Faqala Hajjaj lahu awaaita alquran, Hajjaj akamuuliza unaipitia Quran? Faqala alghulamu naam, kijana akasema naam. Hajjaj akamwambia iqra alayya, nisomee basi na mimi nisikie kama kweli unaipitia Quran. Kijana akamsomea atabinuna bikulli ri'in ayatan tab'athun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun fa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha wa ati'un. Atabnuna bikulli ri'in ayatan tab'athun, munajenga majengo alama kama kwamba vile hamfufuliwi tena. Watattakhidhuna masania la'allakum takhludun, mnajenga majengo yenu kana kwamba mtaishi milele. Idha batashtum batashtum jabbarin, na apitaye yeyote mnamchukua kwa ujabari wenu. Fattaqullaha wa ati'un, muogopeni Mungu na mumtii nyinyi. Hajjaji akakasirika, atuhadiduni ya ghulam, unanisomea aya ngumu wewe kijana, unanitukana mimi kwa aya za Qur'an. Iqra alayya ayatan tabshir, nisomee aya zenye kuleta bishara, usinisomee aya namna hiyo. Kijana akamsomea idha jaa nasrullahi wal fath. Sikiliza aya inayokuja mbele yake, waraaita nnasa yakhrujuna min dinillahi afwaja, kwamba utapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ufunuo na ukaona watu wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hajjaj akamwambia qif qif ya ghulam, subiri kijana, madha qala rabbuna, Mola wetu kasema vipi? Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja am waraaita nnasa yakhrujuna min dini llahi afwaja. Naam, kijana akamwambia naam, naam. Kana nnasu yadkhuluna fi dini llahi Kana an-nasu fi asri rasulillah yadkhuluna fi dinillah afwajan wa asbahu al-ana fi mulkika dhalma yakhrujuna an-nasa min dinillahi afwajan. Wakati wa Mtume watu walikuwa wakiingia katika Uislamu makundi kwa makundi, lakini wakati wa utawala wako wenye kiza, utawala dhalim, wewe umekuwa unatoa watu katika Uislamu makundi kwa makundi. Hajjaj ibn Yusuf akasema, naombeni kijana atolewe Qur'an. Kijana mwenye kuhifadhi Qur'an mwenye umri wa miaka 15. Ona umuhimu wake, leo imekuwa na tija na wazazi wake kesho kiyama, yu'ta ala ruusihima tajan dawuhu ka dawi shamsi fi dunya, watavishwa wazazi wenye kumsomesha kijana Qur'ani taji. Taji hilo litakuwa linang'ara mfano wa jua linavyong'ara duniani. Limadha ya Rab? Mlikuwa mkimsomesha mtoto wenu Qur'ani. Kwa kitendo hicho leo haya ndio malipo yenu. Mtume akasema, adibu auladakum ala thalathi khisali, wafunzeni watoto wenu mambo makuu matatu: hubbi nabiyikum, wampende Mtume, wa hubbi ahli baiti, wawapende watu wa nyumbani kwa Mtume, wa qira'atul Qur'an, na waisome Qur'ani. Fa inna alladhi hamala alqur'ana fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu, yule aibebaye Qur'ani kesho kiyama atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku hiyo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yarfa'u Allah bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kwa kitabu hichi Mwenyezi Mungu kuna watu wanawainua, na kwa kitabu hichi Mwenyezi Mungu kuna watu wanawaporomosha. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfuru bihi faulaika humul khasirun. Wale ambao wanaletewa kitabu chetu, kitabu cha Qur'an, wakawa wanakisoma, ukweli kukisoma, hawa ndio wana imani na kitabu hicho. Wale ambao wanaletewa wakakikanusha, wakakikufuru, wakakirudisha nyuma kitabu hicho, basi hawa ndio watakuwa wamekula khasara, waliyadhu minhum. Na namuomba Mungu atukinge miongoni mwa watu wa namna kama hii. Mtu aliozeshwa kwa sababu ya Qur'an. Amekuja binti mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni ahabu laka nafsi, wallahi Mtume mimi nakupenda, nakupenda Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam fasaada an-nadhara ilaiha, akawa anamtizama kutoka juu mpaka chini. Alafu Mtume akawaelekea katika miongoni mwa masahaba zake mmoja akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, in kunta laka la tahtajina fazawijniha, ikiwa wewe humhitaji huyu basi ninakuomba mimi niozeshe. In kunta la tahtaju laha fazawijniha, ikiwa kama huna haja naye wewe Rasulullah, niozeshe mimi, mimi namtaka. Mtume akamuuliza, ma indak, niambie una kitu gani? Yule bwana akasema, ma indi shay, sina chochote mimi Rasulullah. Mtume akamwambia, idhhab ila baitik wanzur ma fihim, nenda nyumbani kwako katizame nini kipo kule. Kaenda kule nyumbani kwake, karudi akamwambia, ya Rasulullah, ma fil bait shay, nyumbani kwangu hakuna chochote kile. Mtume akamwambia, walau khataman min hadidin, hata pete ya chuma, pete ya chuma hamna. Akamwambia, walau khataman min hadidin, hata hiyo pete ya chuma hakuna. Mtume hakumwangalia, akamtizama mtu mwingine ambaye anapita kwa mbali. Mtume akawaambia watu wake, da'uhu li, da'uhu li, ni ud'uhu li, nitieni yule kijana, nitieni kijana yule. Mtume akamuuliza, ma indaka ya ghulam, niambie una nini wewe kijana? Faqala ya Rasulullah, ma indi shay illa ana ahfadhu shay'an min alquran, mimi sina lolote isipokuwa na hifadhi tu sehemu katika Qur'an. Mtume akamwambia, iqra alayya, hebu nisomee hizo sehemu unazozihifadhi katika Qur'an. Akamsomea zile sehemu alizokuwa anazihifadhi katika Qur'an. Mtume akamwambia, laqad zawajtuka hadhihi albinti bima hafadhta min alquran alkarim, nimekuozesha huyu binti unayemuona hapa kwa kile umekihifadhi katika Qur'an. Akawa mkewe. Qur'an kamkosa yule bwana aliyetaka, Kapewa yule mtu mwenye Qur'ani kule. Ulimwengu tunaokwenda nao huko mbele, huenda Qur'ani ikawa si lolote si chochote kuliko maisha ya watu na vitu vingine. Qur'ani ikawa iko nyuma kuliko watu waliokuwa katika maisha haya. Leo katika nchi fulani fulani wanatoka baadhi ya watu wakikichoma kitabu hichi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawajui yaliyomo ndani ya kitabu hichi, hawajui kwamba maisha yao na mustakbali wao mzima umo ndani ya kitabu hichi, mpaka asimame mtu akichome kitabu hichi Qur'ani tukufu, kwa sababu imedharauliwa, imepuzwa, na ndio maana inakuwa kuna mabalaa na matatizo. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, lau watu wa miji wangelikuwa wana imani vizuri, Qur'ani ikasoma vyema, basi wallahi baraka zingelikuwa mbinguni na ardhini zinawatawalia. Lakini wapi wapi, tumedharau na sisi tukapewa tuliopewa, tumekemea na sisi tukapata tuliyopata. Fa arsalna alaihim saila alarim, waoneni ndugu zetu waliokataa yale aliyoagiza Mungu. Walipokataa vitabu vya Mungu walifanywa nini? Fa arsalna alaihim saila alarim, tukawatumia kimbunga kikali. Fabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawata uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illa alkafur. Wamebadilishiwa zile neema zikawa ni nakama, yale mazuri yakawa ni mabaya, yaliyo mbali yaliyo karibu yakawekwa mbali, yaliyokuwa si gharika ikawa gharika, vichungu vitamu vikawa vichungu, alhasil kila kitu kikabadilika. Sasa maisha yale waliopewa ndugu zetu ndio maisha ambayo sasa hivi sisi tunaoishi ndani yake. Sasa Qur'an, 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 iyyakum wal Qur'an, juu yenu na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka sahaba wamepigwa kwa Qur'an, sahaba wamepigwa kwa sababu hii Qur'an. Namkumbuka Abdullah ibn Mas'ud aliwahi kukaa siku moja na masahaba wenzake wakiwapo ndani wanazungumza, wallahi mundhu nazala alquran alayya. Kuna miongoni mwa wale masahaba anasema, tokea iteremshe Qur'ani kwetu sisi, wallahi ma yutla bihi ahadun amama zuama, hakuna yeyote aliyeisoma Qur'ani mbele ya hawa Makureishi. Hakuna mtu aliyetoka akaenda akaisoma Qur'ani wakaisikia Qur'ani, hakuna. Abdullah ibn Mas'ud akasema, ana saakunu awwalu man yatlu al-Qur'an indahu, mimi ndo nitakuwa mtu wa mwanzo mwenye kwenda kuisoma Qur'ani mbele yao. Ana saakunu awwalu man atlu al-Qur'an indahu, mimi nitaichukua nafasi hiyo. Alitoka Abdullah ibn Mas'ud akaenda mpaka kuna sehemu ya karibu na Kaaba pale kuna shughla min turab, kishungu cha mchanga. Fawaqafa fi, akasimama pale. Fashahida qauma, akautizama ule umma uliokuwepo pale katika makafiri mazuama kwa Quraysh, wote wako pale. Uislamu bado haukuwa wenye kuchukua nafasi sana. Akaanza kuisoma Qur'an. Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Wakati anaisoma hii Qur'ani kwa sauti yake ya juu, walikuja zuamau Quraishi wakampiga na wakampiga na tena wakampiga na tena mpaka akatoka damu. Wa huwa yastamiru fi tilawati alquran, hiyo anampiga bado anaendelea kuisoma ile Qur'an. Aliporudi Abdullah ibn Mas'ud kwa masahaba wenzake, wakamwambia hadha ma kunna nakhafu ilaik, haya ndo tulikuwa tunayaogopea wewe utayapata. Umeona sasa Abdullah ibn Mas'ud umejitafutia matatizo mwenyewe. Sikiliza jawabu la Abdullah ibn Mas'ud: wa in kuntum turiduna an arji'a ilayhim wa atlu alquran min bainihim sawfa af'alu dhalik, na ikiwa mnataka nirudi nikaisome Qur'ani tena nitafanya hivyo. In ghadawtu, kesho nikiamka, saatlu alquran maratan ukhra, nitaisoma Qur'ani kwa mara nyingine. Wakamwambia hadha yakfi ya Abdullah, hili linatosha Abdullah, basi usiende tena.
Abdullah ibn Mas'ud wakati anakufa, anakuja Uthman ibn Affan anamwambia, hal u'tiyak shay, nikupe kitu chochote? Uthman anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nikupe kitu chochote? Wakati huo Uthman ni khalifa. Anamwambia la, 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 sihitaji, la ana ahtaju shay, sina lolote ninalolihitaji. Abdullah wakati anasema hivi, Uthman akashangaa, akamwambia limadha la tahtaju shay, kaifa satakuna bil banat, kaifa satakuna banatuk, au banati zako watakuwa vipi, hali zao zitakuwaje baada mautik, baada ya kifo chako. Akawamwambia Abdullah, anamwambia Uthman, ya Uthman, atakhafu ala banati, una hofu kwa mabinti zangu? Wallahi fa inni laqad atruku lahum nura ma taraka bihi Rasulullah, mimi nimeacha kwao nuru aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru gani? Atruku lahumul Quran, mimi nimewaambia watoto wangu waisome Qurani. Ma asabahunna alfaqr, ufakiri hautowapata. Akamwambia ya Uthman, laqad sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume anasema, man qaraa suratul Waqi'a, mwenye kuisoma suratul Waqi'a fi kulli lailatin, katika kila usiku, faqahu Allahu hajatahu, Mwenyezi Mungu anammalizia ufakiri wake. Ufakiri wote unapotea kwa sababu ya kuisoma kwake Qur'ani. Walidhalika atruku libanati, hili ndilo nililoliacha kwa watoto wangu, wallahi halitawafika jambo la umaskini au ufukara. Kwa hiyo Muislamu atahaddak, nakupa challenge, man qaraa suratu Waqi'a fi kulli laila faqahu Allahu hajata. Ukisoma suratul Waqi'a kila siku usiku, Allah anakupa unachokitaka, anakutoa katika mikono ya ufakiri. Na anasema tena Mtume, man qaraa suratu Yasin asbaha maghfuran lah, mwenye kuisoma suratu Yasin kila laila, kila siku usiku, huamka hana dhambi hata moja mtu huyo. Kwa nini isisome? Na pia man qaraa suratul Mulk, mwenye kuisoma suratul Mulk, naja Allahu min adhabil qabr, Mungu anamwokoa kutokamana na adhabu ya makaburini. Kuna ndugu zetu tayari tumeshatanguliza hapo katika hufarul qubur, yani wako katika mashimo ya makaburi, lakini najahumullahu min adhabil qabr, Mwenyezi Mungu amewapoza, amewaokoa kutokamana na adhabu ya kaburi. Limadha? Kanu yatluna suratu al-Mulk kulla layl, walikuwa wakisoma Qur'ani suratul Mulk kila siku usiku. Tusipoteze hizi kheri za Qur'ani kwa sababu ni nuru bainana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam wa huwa ala nurin min rabbi aw man kana maitan, aya nyingine, aw man kana maitan fa ahyaynahu faj'alna lahu nuran yamshi bihi baina nnas. Nur Qur'an, nur Uislamu, zote hizi. Na sisi tuna nuru tatu Waislamu, sisi tuna nuru tatu. Ndugu zetu waliopita kabla yetu hawakupewa nuru hizo. Sisi tuna nuru tatu, lakini bado tunaishi katika dhalal, bado tunaishi katika dhalma, la nadri aina sanakhruj, hatujui wapi tutatoka, na tunaishi katika nuru tatu: nuru rabbuna, nuru ya Mola wetu, wa nuru nabiyuna, nuru ya mtume wetu, wa nuru alquran, na nuru ya Quran. Walakinna naishu tahta dhilal, tunaishi katika tahta dhilali dhalma, katika vivuli vya kiza. Limadha? Tunakosea wapi sisi? Lakini kumbe ukitizama minura, tumeziacha nuru tukaamua kuchagua dhalal. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min anwari al-khairati kulliha wa min anwa'i ash-sharrati kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha ya rabbal alamin.